Sasa nitoe mwongozo ambao uliombwa jana na Mheshimiwa Dr. Christine Mzava kuhusu maswali yake aliyokuwa ameuliza jana. Mheshimiwa Bunge, tarehe 1 Novemba 2021 katika kikao cha kwanza cha mkutano wa 9 wa Bunge, Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava aliomba mwongozo wa Spika kwa maelezo kwamba swali lake la pili la nyongeza halikujibiwa kikamilifu na Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Godwin Alois Mollel. Waheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava aliuliza swali la msingi namba 15 kwa Wizara ya Afya kwamba je, ni lini chanzo cha vifo kwa wakina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji siku chache baada nini chanzo samahani. Je, nini chanzo cha vifo kwa wakina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji siku chache baada ya upasuaji? Swali hilo lilijibiwa na naibu waziri kama ifuatavyo, na nukuu: Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji wa vifo vinavyotokana na uzazi uliofanywa na Wizara ya Afya kuanzia mwaka 2018 hadi 2021 umeonyesha kuwa vifo ambavyo vilisababishwa na matatizo ya dawa za ganzi, nusu kaputi na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni ni 58, yani asilimia 3.3. Mwaka 2018 vifo 80, asilimia 4.8. Mwaka 2019 vifo 65, 4.0. Mwaka 2020 na vifo 65, yani 4.1 kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, sababu kuu za vifo hivi ni nne ambazo ni ajali za dawa za ganzi ama nusu kaputi, kupoteza damu wakati au baada ya upasuaji, tatizo la damu kuganda na maambukizi ya bakteria baada ya upasuaji. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na vyama vya kitaaluma inatekeleza mkakati wa kuwajengea uwezo watumishi wa vituo vya huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali za taifa katika eneo la utoaji ganzi ama nusu kaputi na upasuaji kwa usalama kwa kuzingatia miongozo ya wizara. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Christina Mzava aliruhusiwa kuuliza maswali mawili ya nyongeza ambapo aliuliza na nukuu: Mheshimiwa Spika, kwa kuwa umesema kwamba wizara imekwisha kufanya ufuatiliaji wa hivyo vifo na sababu zake, na moja ya sababu ni kutokana na matatizo ya dawa za ganzi ama nusu kaputi. Je, kuna watumishi wa kutosha wa kutoa dawa za nusu kaputi katika vituo vyetu vya afya? Mheshimiwa Spika, la pili, kwa mwaka 2021 ni asilimia 4.1 ya wakina mama walipoteza maisha baada tu ya kujifungua kwa operesheni. Je, kuna utafiti wowote ambao wizara imeufanya ili kubaini sasa ni dawa gani ambazo zinasababisha wakina mama wanapoteza maisha? Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu maswali hayo pamoja na mambo mengine, alisema na nukuu: Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, anasema kama tuna uhakika wa kuwa na wataalamu wa kutoa dawa ya nusu kaputi kwenye nchi. Juzi mlimsikia Mheshimiwa Waziri wa Afya akieleza kuhusu mkakati wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ametoa bilioni 8 kwa ajili ya kusomesha wataalamu 524 kwa mwaka huu. Mojawapo ya eneo linaloangaliwa ni eneo hilo. Kwa kweli kuanzia kwenye hospitali zetu za wilaya kushuka chini kumekuwepo na wachache, lakini kwa wanaofaulu kumaliza mwaka huu wataenda kupunguza tatizo hilo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini swali lake la pili, baada ya uchunguzi wetu kwamba imegundulika nini na tunatakiwa kufanya nini katika eneo hilo la kupunguza vifo kwa wakina mama. Moja, ndio maana unaona kuna eneo hili la kusomesha imefanyika kazi kubwa sana, lakini baada ya serikali yetu kutoa zile fedha za tozo, vituo vya afya 238 vimejengwa kwa mwaka huu tu peke yake. Pia mwaka huu ambulance 663 zinaenda kununuliwa, nazo mnajua zinavyokwenda kuweza kupunguza kwenye eneo hilo la vifo vya wakina mama na watoto. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Bunge, kutokana na majibu hayo Mheshimiwa Dr. Christina Mzava aliomba mwongozo wa Spika akizungumzia kanuni ya 53 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020, akieleza pamoja na mambo mengine kuwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Hayaendani na swali lake la pili la nyongeza. Waheshimiwa Wabunge, baada ya maombi hayo ya mwongozo huo, nilitoa majibu kuwa nitapitia taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard, ili niweze kufahamu kama swali la pili la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa mbunge Dr. Mzava iwapo lilijibiwa kikamilifu, na kama sivyo basi apatiwe fursa ya kujibiwa upya wakati mwingine. Waheshimiwa Wabunge, nimepitia taarifa rasmi za Bunge na nimeona maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Dr. Christina Mzava. Aidha, nimepitia majibu yaliyotolewa na Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel kwa swali la pili la nyongeza la Mheshimiwa Mzava. Hansard inaonyesha kuwa swali la pili la nyongeza lilitokana na maelezo ya serikali kuwa mwaka 2021 ni asilimia 4.1 ya akina mama walipoteza maisha baada tu ya kujifungua kwa operesheni. Hivyo Mheshimiwa Mzava alipenda kujua iwapo kuna utafiti wowote ambao wizara imeufanya ili kubaini dawa zinazosababisha wakina mama kupoteza maisha. Waheshimiwa Bunge, swali hilo lilijibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya ambao alieleza kuwa serikali inafanyia kazi tatizo la vifo vya wakina mama na watoto. Aidha, alifafanua kwamba zaidi ya mafunzo yanayotolewa juu ya matumizi sahihi ya dawa, serikali imejenga vituo vya afya 238 na vile vile ambulance 663 zitanunuliwa ili kupunguza tatizo hilo. Waheshimiwa Wabunge, baada ya kutafakari maombi ya mwongozo huu na baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 51 na 53 ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020 kuhusu maswali ya nyongeza, nimeridhika kuwa majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya hayakukidhi kiu ya Mheshimiwa Mzava kupata majibu ya swali lake kikamilifu. Waheshimiwa Wabunge, kama nilivyoeleza, swali lililenga kujua iwapo utafiti umefanyika ili kubaini aina ya dawa za usingizi zinazosababisha wakina mama kupoteza maisha. Majibu ya Mheshimiwa Waziri kwenye swali hilo yalitoa ufafanuzi wa namna serikali ilivyoweka jitihada za kupunguza vifo kwa kujenga vituo vya afya na kununua ambulance, majibu ambayo si ya kuridhisha kwa swali lililoulizwa. Kutokana na mapungufu hayo, naelekeza kwamba swali la pili la nyongeza la Mheshimiwa Mzava lipatiwe majibu kikamilifu hapo litakapopangwa wakati mwingine. Huo ndio mwongozo wa Spika kuhusu jambo hili.